Football kama jinsi yalivyo mambo mengine na yalivyo zilivyo fani nyingine, lazima kutengeneza passion, lazima kutengeneza tamaa, hamu, lazima kuwafanya watu wafikirie kuingia mahali fulani. Naamini Simba na Yanga imetengeneza kizazi na kizazi, na ndio maana hizi timu kupambana nazo ni kazi kubwa kweli kweli. Leo katibu ataanzisha timu Kigoma hapa, lakini kuja kumbiti Yanga au Simba ni ngumu, sababu fan base ya Yanga yani mashabiki wa Yanga wanaanza matumboni, kwa sababu mzazi anazaa mtoto, mtoto hajajua Simba ni nini, lakini anaanza kuvalishwa rangi nyekundu ama rangi ya njano. Sasa anakuwa nayo ile anaipenda, all of a sudden akipata ufahamu anajua kuna Simba na kumbe ndio maana anavaa nguo nyekundu. Sasa katika hali hii nafikiri vijana waliopo hapa baada ya kuona display ya football kesho, nina hakika walimu watapanga, Waswahili wanasema full masunondo, full mass in order. Sasa wakiwaona kina Lali Bwali wanavyo drive mipira, wakiona kina Fei Toto, mtu anatamani awe Fei Toto. Na hakika katibu, ukifanya research baada ya mwaka mmoja au miezi mitatu utakuta watoto mtaani Fei Toto ni wengi, wakina Chama watakuwemo kwa kubatizwa.
Majina yatakuwa ya sana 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 sana.
Sasa ile peke yake itakuwa imeanza kutengeneza kiu na hamu ya kwenda mbele.
Simba dhidi ya Yanga Kigoma mida saa 12 jioni kwa saa za
Kwa hiyo kizazi hiki ambacho kimebahatika kuwaona kesho Simba na Yanga huenda kikafanya hata vitimbi vya mtaani bila kupata ile mipira ya kutoka kiwandani, utaanza kuona mipira kutoka makaratasi ile ambayo sisi tumecheza zamani na wachezaji wakawa maana sana.
Ndio.
Akina Sunday Manara alikuwa anacheza mipira ya makaratasi. Kwa hiyo utaanza kuona vitimu, viwanja vitaanza kutengenezwa, watu wanaona.
Ndio.
Kwa hiyo na hakika kama sekretari itasimama vizuri, wakasimamia pale kwa kutengeneza ule utayari ambao utakuwa umetengenezwa na mechi yenyewe, na hakika safari itakuwa imeanza vema.
Yeah. Ndio. Yeah. Ni Mwalimu Theogenes Alex Kashasha na hii ni Jambo Tanzania sehemu ya pili, tukiunguruma kutoka hapa mjini Kigoma, ni pembeni ya uwanja wa Lake Tanganyika. Katibu Omari Gindi, mchezo wa mpira wa miguu unaleta watu pamoja, kujenga urafiki.
Tunajua Simba wana culture yao na ni watu wanaopiga mpira mwingi chini na pasi fupi fupi za kutosha, na umekuwa ndio utamaduni wao ambao huo mpira vijana kachumbari whatever, na kachumbari nyingine na miogo.
Naita mpira nini sijui biliani.
Sasa unakuta Simba atakuja vile sababu ameshaathirika, yuko hivyo, yani ndio unit ya mpira wa Simba. Of course ni style ambayo na Gomes ame maintain. Na Yanga wana mpira wao. Yanga wanacheza more or less direct football, ni aina fulani ya mpira wa Kiingereza. Na Simba wanacheza mpira ambao ni Latin American style ama continental style. Sasa kwa sababu wanakwenda kwenye dabi, na nimesema kwenye swali la awali kwamba baada ya mechi ya tarehe 3 Julai, leo ni siku 22 au 23 kesho, ina maana kila mmoja yuko library ama yuko lab anatengeneza chemical formula ambayo itaweza kujaribu kumbiti mwenzie.
Ndio.
Sasa katika hali ile kesho najua mpira utakuwa ni very, utakuwa na mambo mawili, ni wa ushindani sana lakini ambao ni entertaining.
Sasa.
Very competitive, very entertaining. Sasa ni nani atakayekuwa anacheza na muda?
Ndio.
Time limit na time factor kwenye ile nafasi atakayoipata. Possession ya mpira itakuwaje, lakini matukio machache yatakayopatikana mbele ya goli yanatumikaje? Na mwisho wa siku wachezaji wenyewe watakaopata bahati ya kuingia kwenye 11 possible vikosi vya kesho watakuwaje wamebeba majukumu yale kwa nafasi chache na kutengeneza faida ya dabi ya Kigoma kuwa kwenye historia hapo baadaye. Kwa hiyo ni commitment ya mchezaji mmoja mmoja kwenye mafanikio ya timu mechi za kesho.
Naam. Omari Gindi, kulikuwa na zoezi leo la kuchangia damu kwa mashabiki wa Simba na Yanga, wanakuja hapa kushuhudia hii dabi, lakini vile vile kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu ambao ilikuwa imeandaliwa na taasisi moja ya Hussein Azim Dewji, alikuwa ameandaa kitu kama hichi. Pengine taarifa zote
Hiyo taarifa sina official, nimeisoma tu kwenye mitandao kwamba zoezi hilo litafanyikia kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa.
ndio Maweni hapo. Yeah. Sasa la mwisho, mna utaratibu gani nyinyi? Mna timu hapa ya wanawake?
Ya, tuna na intermediate na wanapaswa waingie katika level hizo.
Exactly. Yeah, kuchambua kama kwa mfano ABC ya football, ni kuchemsha.
Umeelewa? Lakini umeona?
Yeah, ni kuchemsha.
Sasa yeye anachambua tu kwa namna ambavyo anavyofikiri.
Ngumu sana. Anahisi ya
Unajua ni nini niseme ni kwamba kwa nini nasema mashabiki wa Dar es Salaam ni watu wa binafsi? Wao wanataka kila kitu kiwe Dar es Salaam. Hapana. Kama mnataka kila kitu kiwe Dar es Salaam, basi hata wachezaji mnatakiwa mwavune pale pale Dar es Salaam.
kitu ambacho haiwezekani.
Haiwezekani.
Yeah, you're right.
Hii ndo maana Azam wana matangazo wanasema sisi ni soka. Sisi ni pamoja na mimi na yeye aliweka lile bango.
Na wewe. Exactly.
Kwa hiyo niwaombe makatibu wenzangu kupitia fainali hii waombe na wao wa host wanaweza bana, wanaweza. Nawashukuru sana TFF kwa kweli, nawashukuru sana.
Na asante sana Omari Gindi, katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu cha Hapa mkoani Kigoma. Sisi TBC tunasema ukweli na uhakika, ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuhabarisha kuhusiana na hili ambayo inakuja kutokea hapa, na kesho tutakuwa hewani live kupitia TBC Taifa katika pambano hilo la dabi ya urithi ya Simba na Yanga. Pengine TFF baadaye, nasikia kuna maombi Burundi, wanapenda pengine pale Simba na Yanga siku moja nao wakutane Burundi au wakutane Rwanda au Kenya katika kukuza ushirikiano wetu wa Afrika ya Mashariki. Pengine huenda likatokea hilo. Basi hatuna la ziada kutoka hapa Lake Tanganyika Stadium, nje kidogo ya uwanja huu. Jina langu ni Jesse John, hali kadhalika.